Manjoza.
Karibu mfalme.
Asante sana mtabiri. Mtabiri, nimekuja na tatizo. Tatizo langu nahitaji kufahamu kwa hali yangu ya homa niliyokuwa naye, kwa hiyo nataka kujua muda gani nayo kuishi.
Mimi nimekuelewa, lakini hali yako ni mbaya sana. Baada ya siku 3 siku 4 unaweza kupoteza maisha, ila Mwenyezi Mungu afanye wepesi, uzidi kula dawa unakukula dawa.
Asante mtabiri, nishakuelewa, nasema asante sana. Tutaongea. Mkulima Njoza. Mke wangu, mimi natokea kwa mtabiri. Nilienda kwa mtabiri kujua hali yangu ya homa. Na kufika kwa mtabiri, yeye ameniambia hali yangu sio mbaya zaidi. Kwa hiyo kwa kuangalia akaniambia niendelee kutumia dawa nisiache, ila kwa muda wa kuishi mke wangu ni mfupi sana.
Haya basi shogangu, kama nilivyokuambia.
Sawa, maana na mimi kuna kazi naenda kuzimalizia pale nyumbani. Tutaonana siku nyingine shoga yangu.
Haya basi.
Haya basi, asante.
Ah, karibu kwetu.
Sawa.
Kwa oni langu mimi mke wangu niliona ulisi ni mkabidhi yule mwanangu wa kiume.
Unasemaje? Haiwezekani.
Niambie mume wako anaendeleaje?
Nashukuru Mungu anaendelea vizuri. Ila kaka, ujio wangu kuhusu mazingira nyumbani kwangu. Mume wangu alienda kwa mtabiri. Alirudi kwa mtabiri, amefika pale, alirudi ameniambia kwamba yeye hali yake sio mzuri. Na kama hali yake sio mzuri, anataka ule ufalme ampe yule mtoto wa kiume.
Unasemaje dada? Mbona kama haiko vizuri hapo? Mbona ike sawa kwanza?
Ndio maana nimekuja kwako kaka, unisaidie kwa hilo. Na isitoshe sisi tuna mtoto pale wa kike. Unajua yule mtoto wa kiume sisi sio wa kwetu, tumemkuta. Kwa hiyo nilipenda ufalme apewe mtoto wetu. Tuondoke.
Acha tujiandae tuweze kuondoka.
Karibuni.
Asante.
Karibuni kabisa.
Ah, asante, haina shida.
Karibu kabisa.
Ah, asante. Haina shida.
Zingatie dawa. Baada ya wiki tu tunahera kwa ngafundi wangu nkulu nivo.
Asante mama, mimi nishakuelewa. Nitajitahidi kwa hilo, nitaenda kuzitumia hizo dawa na naenda kujiandaa tuweze kwenda hiyo safari.
Bwana mtabiri,
Naam.
sisi ujio wetu wote huu tumekuja kuelewa kipengele kimoja. Sheria inasemaje za kifalme? Kuna uwezekano mtoto wa mfalme ikiwa ni mwanamke kuchukua kiti cha kifalme akawa ni mtawala?
Mfalme mwanawe ana wa kiume
Mtoto wake wa kiume yupo,
ndo anayefalia kukaa iko kiti cha mfalme. Mwanamke haiwezekani kukaa kabla hajaolewa.
akiolewa atakaa?
Akiolewa inawezekana kukaa kwa mpangilio uliopangiliwa, lakini zaidi ikivitakiwa awepo mtoto wa kiume.
Mtoto wa kike anaweza kuchukua ufalme kama itakuwa ameolewa,
Naam,
hata kama mtoto wa kiume atakuwepo.
ndiyo anaweza kuolewa ndo akapata kiti cha mfalme.
Sawa, haina shida. Dadangu, umemwelewa mtabiri?
Nimemwelewa.
Una la kumuuliza?
Sina kuuliza.
Sasa turudi.
Haya.
Mke wangu, Lichinga yuko wapi?
Abe Naisa atakuwepo huko uwani. Naisa atakuwepo huko uwani.
Chionda, hebu nitie Lichinga huko.
Amkulu.
Mkulu Manjoza. Unaweza kukaa hapo mwanangu. Nimeita hichi kikao na swala la kumwambieni wanangu, kwa mtoto wangu wa kike na hapa mtoto wa kiume na mama yenu yuko mbele yangu hapa. Zamani mimi nilikuwa naishi na mababu zangu. Nilikuwa naye mababu zangu, nilikuwa naishi naye wale mababu. Sasa kuna story moja nataka nimpeni. Hiyo story inasema hivi. Alikuwepo fisi na sungura. Sungura, huyu fisi alikuwa anamuita mjomba. Sasa sungura alikuwa na watoto wanne. Wale watoto wa huyu sungura akaamua kumsindikizia mjomba wake fisi awezi kuishi naye, awalee yeye. Kwa sababu sungura alikuwa na mambo yake mengi sana ya kuyafanya. Akawasindikiza wale watoto. Sungura alikuwa amesafiri, amekaa muda wake mwingi sana katika ile safari. Na kikubwa cha kusafiri ilikuwa ana hali ya homa, ilikuwa anaumwa. Akasafiri, akaenda hospitali kwenda kujiuguza. Alipokuja kurudi ile safari yake, akafika pale nyumbani kwa mjomba. Alipofika nyumbani kwa mjomba, akataka kujua hali ya watoto wake inaendeleaje. Fisi akasema, basi watoto nilikuwa wako pale wanacheza, ngoja nikawaangalie. Alipoondoka pale, akaenda pale, kumbe yule fisi watoto hawakutimia, wengine alishawatafuna. Akabaki na mtoto huyu mmoja. Kwa hiyo anafenyeje ili amwambie mpwawe kusema watoto wengine hawapo? Akaamua kusimama kule kule mbali na yule mtoto mmoja aliyokuwa naye. Akamwambia mjomba, watoto wapo wote wametimia. Kwa hiyo unaweza kusimama hapo hapo, mimi nataka nikuonyeshe wanao wote wanne wametimia.
Basi fisi akasimama sungura akasema haya, akamwambia basi kaa huko huko nitakuonyesha watoto mpwangu, usihangaike, watoto bado wapo. Basi pale fisi akaamua kumshika yule mtoto mmoja aliyokuwepo, akamwambia mpwangu, unamwona huyu mtoto wa kwanza? Ndiyo namuona mjomba. Haya. Akamzungusha yule mtoto upande mwingine, akamtokezea mkono mwingine. Mjomba, huyu wa pili umemwona? Ndiyo mjomba namuona. Akamzungusha. Akaleta mkono wa kushoto akamwonyesha tena, mjomba unamuona huyo? Wangapi huyo? Watatu. Akamzungusha tena, mjomba huyo wangapi? Wanne. Akasema kweli mjomba, watoto wametimia. Nasema asante, nashukuru kwa kutimia wanangu.
Hii simulizi inamaanisha nini baba?
Wanangu pamoja na mke wangu, hii simulizi mababu zangu zamani waliniambia hivi: katika ufalme au uongozi usije kumwamini mtu yoyote wa kutoka mbali. Inatakiwa umpe mtu wa tumbo moja na mtu wa pale pale. Kwa sababu angalia tule mjomba amekabidhiwa watoto kuwalea, amewatafuna watatu, amebaki na huyu mmoja. Na angekuwa amechelewa tu sana angetafuna wote. Pale ingekuwa watoto hawa wameisha. Yaani ingekuwa kama amekabidhiwa uongozi basi angeua uongozi, ingehamia upande mwingine. Kwa hiyo kubwa sana nimekuja kutoa hii historia kwa sababu nahitaji huu uongozi wa ufalme kitakalie huyu mwanangu wa kiume.